Kama nilivyokuambia, tumemtembelea Issa Tambuu, mwamba huyu, tuweze kuzungumza naye mambo mengi mazuri ya jijini Dar es Salaam na nje ya Tanzania. Mambo vipi Issa?
Safi, inakuwaje?
Zuka.
Kama kawa.
Naona simu mbili mbili siku hizi wanasema biashara kwenye simu.
Sasa unajua dunia imekuwa mkononi sasa hivi ndugu yangu.
Na huwa unapendelea kuangalia nini sana kwenye Instagram, TikTok na mitandao mingine?
Sasa mimi kila kitu naangalia tu chatanda bwana. Chochote kile naangalia. Unajua mimi mfuasi wa kila kitu, kile ambacho chenye sasa sio chochote, kile ambacho chenye chochote kinachokuongezea katika akili. Ukiona kuna mtu anatengeneza content na yeye akatengeneza content nyingi, lakini pia anapenda sana kuangalia comedy. Mimi napenda kucheka.
Na wanasema baadhi ya watoto wa Kiislamu kuna baadhi ya vitu hataki kabisa kuviona wala kuvilike kwenye mitandao ya kijamii. Na kukutana na picha za ajabu ajabu, wewe unafanya nini Issa?
Na sasa nimekuambia tegemea unaangalia nini, kwa sababu kila mtu unajua anakuwa anajielewa. Kwa mimi sidhani kama sasa mimi tena umri huu nitakuta mtu yuko uchi nitaka naangalia. Sitakuwa vitu vya ajabu hivyo. Haiwezekani. Kwa nitaangalia vile ambavyo vyenye msingi. Comedy tunapenda kufurahi, unaangalia. Mtu ana project anafanya kitu fulani kinamuingizia fedha, unaangalia. Lakini pia mtu anatoa maoni pia unaangalia. Lakini pia kuna dini, kitu kinachozungumzia mambo ya Mungu unaangalia. Unaangalia vitu ambavyo kimsingi havina shida yoyote, hata mtu akikukuta unaviangalia.
Jana umeonekana kwenye moja ya party ya mfanyabiashara maarufu King D. Nini kilikuwa kina happen?
Kwanza tulifurahi, tumesherekea, lakini pia unajua unapo connect na watu pia unakutana na watu wengi. Nimekutana na watu wengi, nimekutana na kina Johnny John, nimekutana na dada yangu Gigi, nimekutana na kina, yani watu wengi, kina Mchaga, Ujio, kina Mandonga, yani watu wengi sana, ukiona wengine mpaka sikuwakumbuka. Kwa hiyo kwanza unajifunza vitu vingi, mnabadilishana mawazo, lakini pia mnapeana connection, wewe unafahamu. Na hasa mimi mfanyabiashara anahitaji nguvu kubwa sana support ya watu. Umeelewa? Na hasa biashara zetu sisi tunafanya za magari zinahitaji ufahamike sana. Mtu akifahamu sana, Issa anauza magari, kwa hiyo inakuwa inakurahisishia wewe hata kwa namna moja amna kwa namna nyingine katika kupiga hatua yako. Kwa hiyo niliona DM ya King D wakati nilikuwa China. Mimi nimetoka China na kama siku ya pili hivi. Nikaona nikanambia Tambuu nataka nikualike. Nikamwambia bana mimi niko China lakini narudi Jumamosi. Kwa sababu jambo lako ni Jumapili, kwa heshima na taadhima mimi nitajumuika na wewe. Kwa hiyo nimefika juzi jana nikapumzika, jioni kaenda kuungana. Sio kitu kibaya kumsupport mtu ambaye amekupa mwaliko, ameacha watu wengi sana. Wewe ameona una umuhimu mkubwa, kwa hiyo nisingeenda ningemwangusha. Kwa hiyo nilihitaji mimi kuona kweli niko pamoja naye.
Kitu ambacho kimewapendeza watu kumuona Gigi akiongea na vyombo vya habari na kumzungumzia anayedaiwa kuwa mpenzi wake Jonijo, na alipotajiwa ma ex na nini kama vile Malaika, akasema hajawahi kuwa naye na nini. Kama ulikuwa naye karibu Gigi na mlivyoongea, Gigi anasemaje?
Sasa bahati mbaya mimi sijazungumza hilo. Mimi Gigi tumezungumza mambo ya gari tu. Nikamwambia Gigi vipi, poa poa. Mbona unataka nibadilishe gari, nataka Prado. Nikamwambia njoo pale nyumbani. Kwa tulishia vile tukacheka. Bei gani? Nikamtajia bei, akawa anacheka kama uliona ile movement. Uliona kale ka video fulani kana trend. Nikarudisha kwa nani salamu kwa Jonijo, basi mimi nikaondoka, sikuweza na kumzungumzia vile. Na hata hivyo pia
Na Jonijo hajatia maswali mengi kwako, kwa maana unaongea na anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake kama watu wanavyosema.
no, alafu Jonijo mwanangu sana sasa. Tunakutana sana kwenye masehemu kama yale, tunapiga story nini. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kaniuliza, hawezi kwanza, ni mtu ambaye ana akili timamu tu, yuko timamu kabisa.
Na Jonijo ni rafiki wa namna gani kwako?
Mshikaji, unajua mimi nimekuwa na rafiki wa kila mtu, hata wewe mwenyewe mwanangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namna ile maisha nayoishi naishi kawaida kabisa, kila mtu anakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nikikutana na mtu yoyote yule hawezi kunikunjia, hata unatambua sina shida.
Vijana wengi mna safari nyingi sana za kwenda China. Wewe binafsi China wewe unakwenda kufanya nini?
Mimi sio miongoni mwa watu wenye safari nyingi za China. Mimi ndo safari yangu ya kwanza kabisa ya China. Lakini sio tu safari ya kwanza ya China, ndo safari yangu ya kwanza kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam na ardhi ya Tanzania. Kwa sababu mimi nafanya biashara ambazo nyingi zilikuwa zinanihitaji nisiwe kabisa na safari ya nje ya nchi. Nyingi ziko hapa hapa tunafanya vizuri. Kwa hiyo kuna project ambayo nimeianzisha ya uzalishaji. Sasa uzalishaji ndio unaohitaji sasa uende ukaangalie masoko yanapatikana huko wenzetu, yani mashine unanunua kule, chemicals za kuzalisha unanunua kule. Yani vile vitu vyote ambavyo vinakufanya wewe ufanye kazi Tanzania lazima uzifuate nchi nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya nikatoka hapa nikakwenda China. Lakini ingekuwa sina sababu ya msingi ya kwenda China, sikwenda kutembea.
Au ndio umeenda kupata makolokolo kwa ajili ya kufanya finishing ya nyumba ya ndoto yako ambayo inasemekana hivi soon unakwenda kuizindua?
Na mimi nyumba ndoto yangu bado sana, bado sana. Mimi sasa naenda kujenga vibunju vyetu vya kulala na kuamka. Nyumba ndoto yangu bado sana kwa sababu ya laki nyingi sina. Mpaka niwe na hela mengi kwa sababu ni mahela mengi mno. Kwa hiyo hapo hivi vitu sasa tunatumia bado. Tunajua hata Tanzania sasa hivi tuna Vitu vingi vya finish vizuri, tunanunua Kariakoo, makampuni yako mengi yanazalisha vizuri. Kwa hiyo bado tunatumia finish za ndani.
Watu wanasema kati ya watu wenye siri sana ni pamoja na Issa Tambuu, na ndio maana hataki kuweka wazi kwamba jumba lake lenye thamani kubwa ambalo suni anataka kwenda kulizindua aliongelei sana.
Mimi nikianza kujenga nitawaambia kabisa. Kama vile ninavyofanyaga zile project zangu zingine. Nitawaambia jamani, sasa ndo nyumba yangu tunaianza leo, mmeiona? Kwa hiyo nitawaambia kabisa mpaka itakapokamilika, mpaka siku naizindua, nyinyi ndio mtoka mashahidi na mtajana kamera zenu pale, mtakula mtasaza inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia sasa afya njema.
Juzi tuliona bonge moja la show la chuo kwa chuo ambapo Bill Nenga ndo mwenye show yake, lakini tumeona mwaliko wa Bill Nenga kwa msanii wa Dotto Magari Rema, na alipokuwa kabla hajapanda wakati anapandishwa na Nandy mke wa Billnass, au sio bana, shangwe lilikuwa jingi sana, watu dogo anataja jina lake Rema Rema Rema. Unamwonaje msanii, lakini ulionaje ile show yake?
Mimi nilipenda kwa sababu unajua mwisho wa siku na vijana wanahitaji support. Yule ni kijana ametoka kutoka familia ngumu pia. Anahitaji kufahamika, anahitaji kufanya show apate fedha. Kwa hiyo mimi moyoni nilifurahi, nilikuwa China, nikaona nikafurahi sana, nikasema safi sana. Kumbe kile ambacho kilichokuwa nakifanya Dotto sasa kimepokelewa na ukubwa sana. Lakini hata sisi ambao tulikuwa tunakipinga kimetengeneza chachu, sasa watu wengine nao watengeneza content ile imetengeneza bondi, mimi nampinga na Mungu mkono imebeba kwa asilimia kubwa sana, imemfanya aende mjini. Kwa amefanya kitu kizuri. Ila anachoniuzi ana nyimbo moja tu. Ai dadi do deto. Mimi simtaki bwana, nimesahau. Nimemsifia kidogo.
Yale mavazi yake ndio watu ambao huwa yanawavutia sana. Ile mitindo ya nguo huwa mnaizungumziaje akiwaga hapa?
Hapo mimi ndo sielewi kabisa. Nguo gani kubwa kama kungutia mashineni? Au ndo icon ya msanii au? Dotto, mbadilishie msanii wako nguo bwana. Sawa, anafanya vizuri. Yaani mbadilishie nguo, mbadilishie nyimbo, tumemchoka mashabiki. Msanii mpe chakula hali yule mtu yani anamlisha kuku kwa masimango. Si unaona video zile? Kukule kwa masimango. Yaani kamera ikikatwa na kuku anarudishwa ndani.
Usiniambie.
Sasa mimi sina nakwambia, mimi sina familia. Nikwambia ndio hivyo.
Kwa hiyo kuku ambaye anaonyeshaga Dotto Magari anakula na msanii wake, kamera ikitoka kuku.
Tena ndani anarudi anapewa ugali. Ndio unaona mtoto ananepi yule, ananepi. Mama ananepi. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo najua. Mimi wewe pale anampa hela ya kula yule mtoto, anamfuata hapa bado utajanipa hela ya kula. Unampa 30,000 40,000, ila usimwambie Dotto. Sasa sioni hata interview hata ni chamba. Lakini ndo ukweli.
Na mara ya kwanza wakati dogo anakuja kumtafuta Dotto Magari ili aweze kuwa bosi wake, ilikuwaje? Tupe hiyo story Issa Tambuu.
Unajua yule dogo alikuwa anakuja hapa kama vile comedy. Yaani unajua sisi mimi sinapenda kucheka. Na Dotto anapenda kucheka. Yaani ukiangalia tulikuwa tunafanya kama comedy. Kwa akija da tunaona hizi nguo huyu mtu anazitoa wapi hizi nguo, tunacheka sana.
Kwa hiyo mlikuwa mnazicheka zile nguo.
Hayo bonge ya nguo kwa tukichukua video watu nao wanacheka. Yaani kwa hiyo imepokelewa kwa unajua nimekuja kujua Tanzania wanapenda kitu ambacho hakijanyoka. Yaani wanapenda kitu chenye utani ndani yake. Na mzano hata namna sisi tunavyofanya vizuri sana. Tambuu yaani kutumeleta kama kale ka comedy ndani yake, kitu tumetengeneza kitu kikubwa sana. Sana sana sana. Kwa watu ndio wanapenda vile. Hawataki leo serious. Nauza gari milioni 10. Mtu anaona kuelewa kile kumetea vi comedy wana da jamaa vipi? Kwa hiyo inasaidia sana. Kwa hata vidogo ndio tukaingia naye kwa style ile ile. Ukiona mimi nachukua ka video na mcheka. Bwana hii ngoma umeitoa wapi wewe? Nacheka. Kwa hiyo imefanya sasa, imebeba, ametengeneza kitu kikubwa sana. Mwisho wa siku yule pale anafanya kitu kizuri, anaenda Dodoma Marathon kesho kutwa sijui. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamwombea aendelee kupiga kazi vizuri vizuri. Ila tu Dotto amfanya mpango amtafutie nguo nzuri. Lakini sasa akina tatizo akibadilisha nguo hivi ndio watu watamsahau. Basi tutamtafutia aina ile, lakini tutatafuta namna nyingine.
Namna nyingine kiaje?
Yaani yawe makubwa sasa tubadilishe rangi. Maana anakuwa na rangi nyingi.
Na kilichonivutia ni pale ambapo Nandy alipokuwa akimuita na watu wakipiga shangwe, wanachuo wanavyuo wakipiga shangwe la maana, na Nandy akasema kwamba goma lake litafanywa remix, kwa maana Nandy kama amelitamani goma kuwepo. Kuna utaratibu wote ambao Dotto kauweka kwamba sasa remix ya hiyo ngoma ya Rema ije faster,
Mimi nadhani sasa wanawasiliana ndo meneja sasa, hata meneja mwenyewe hajui kusoma. Itabidi kesi niingilie mimi.
kwa maana Dotto Magari hajui kusoma.
Kusoma. Itabidi sasa niingilie mimi, nitachukua.
Hajui kusoma au na mchana.
Msikize mimi, yule pale Dotto yule pale, ngoja anakuja, nitamwambia Dotto unajua kusoma. Yule pale hajui, nisikilize mimi. Yule pale, mimi yule pale lakini hajui kusoma. Sikilizeni kamera yule pale, mgeukie muoneshe yule, mgeukie yule.
Bwana Dotto Magari hapa, huyu akiwa hapa na ndugu yake Issa Tambuu hapa anamchana kweli kweli. Kati ya vitu ambavyo kakuchana Issa Tambuu, nikwambie kabisa kaka, Anasema Doto hajui kusoma, msanii wako atasimamia wewe.
Sasa hapa nikwambie, msanii ana maisha mazuri kushinda wewe kwa kipindi hichi sasa hivi. Nadhani mwenyewe kaenda China kaona alivyopanda jukwani watu waliondoka nao. Yaani wale watu waliomshabikia msanii kumwangalia followers zake, huyu hata afya apate watu wale.
Na hicho ndio
Afya afufuke apate. Na msanii ndo mara ya kwanza kapanda jukwani. Na pale mimi sijaenda babu yake kwa sababu ningeenda ningesema nitengeneza attention. Nikamwambia mimi nakuamini. Ni mara ya kwanza na nenda akaniwakilishe. Si umeona? Kaondoka na jukwaa kama mtu ana uzoefu wa miaka 50. Hata wale wasanii wa zamani hawezi kuondoka vile na jukwaa.
na nimeona
Na wengine walikuwepo chini wasanii wamefumba midomo hivi kama bodaboda imewapatia ajali mbele yao.
Nandy kavutiwa na anataka kufanya remix na mtoto.
Lazima afanye naye utaratibu kawaida.
Utaratibu ukoje?
Nandy si ana hela, mdogo wangu mjukuu wangu hana shida na mtu. Yeye ndo mtu wa kwanza kumsupport na kumthamini. Kuna wengine wanadharau watu. Wanataka kuingia lakini wanajishtukia, lakini dada akajitosa, kamwalika kwenye show yake na kaona alivyofanya vizuri na kaomba collab. Ina maana ni jambo la heri kwa wasanii. Kwa hiyo wajifunze. Ujue msanii kumtoa msanii mwenzie ni ngumu. Sema Nandy kashapata hela, kashavukaga kwenye usanii. Yaani yuko kwenye ujasiriamali, uwekezaji. Ndio maana kaamua amsaidie, ampush kama watu wengine wanavyopushiwa. Lakini kwa mtu mwingine angelinga, angeona atampita kipaji, kumbe vitu vya kawaida.
Kumbuke ni interview yangu.
Samani Mike, geukia interview yako, una interview.
Ni interview yangu, nampa muda sana.
Una interview wewe.
Na Issa Tambuu anasema,
Kaenda China karudi ndo kazidi kuwa mweusi.
Issa Tambuu anasema una mpango gani wa kumbadilishia mavazi msanii wako?
Msanii hawezi kubadilishwa mavazi, yale mavazi ndio amefanya mpaka watu wakampenda. Utamvalisha mavazi gani hivi? Wewe mwanahabari una akili. Hivi yule tena utampa Rema nguo gani zimpe?
Kama hizi, hata kama hii angalia vipi Doto?
Unaona? Unaona? Huyu mwenyewe alikuwa anashinda na misuli, sasa hivi kabadilika. Hela ndio ujue na tabia mbaya sana kumbadilisha msanii wangu mapema ageuke. Mwacha vae ndo taki zake za usanii. Au uone mtu Fudenke ana vazi.
Kamuiga au?
Kamuiga wapi yule? Yule anashonesha na fundi wake. Mavazi haigi mtu. Mavazi hapo sasa wewe umeiga kuvaa fulana hizi. Kwani fulana uanza kuvaa wewe? Huyu mtu kaishiwa na roho mbaya, labda nikwambieni.
Na lini tutegemee ngoma nyingine ya Rema?
Ngoma nyingi ataimba na huyu Issa. Unakuja ataimba na.
Bana, ni Doto Magari na Issa hapa. Issa, njoo tumalizie bana interview yetu bana, au sio bana? Na nimemsikia bana Doto akiendelea kumsifia kwamba ngoma zitakuja na ametuahidi ngoma nyingine ataimba na wewe. Una utaratibu wa kuimba naye?
Doto tamweza ni mtu wa kunani kupimpu tu vitu bana, lakini maneno umemleta hapa kabeba interview yote imekuwa yake. Kwa hiyo tunashukuru kwanza, mimi nafurahi nikiona watu wanamsupport, wamsupport mdogo wetu yule anatafuta riziki, mwisho wa siku asaidie familia yake, ni kitu kizuri, wasivunjike moyo. Sisi tunatafuta tu namna gani ili waendelee kumsupport. Kwa hiyo waendelee kumsupport sana sana, lakini mimi 9 10 nitahakikisha nguo zile anabadilisha.
Wewe inaonekana nguo zinakuweka kikwazo sana.
Nguo gani wewe? Akipitaga paka vumbi, unaogopa bwana, tulia kidogo. Mstaki.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.